Nitamwambia sikiliza mama, mimi nipeleke nikasomee chuo cha Biblia Nairobi tu pale miaka hii, nikirudi na kuwa mtume wa Yesu Kristo.
Yes, mtazamaji, nimepata nafasi ya kukutana na Brother Konki. Leo hapa mimi nina mambo mawili tu ya kumfanya either aombe radhi au awarekebishe watu. Kwa hiyo ungana na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Brother Dudu Baya, mambo vipi?
Mzuka mwingi, karibu.
Naona nuru imerejea, imekaa mahali pake.
Ya, ni damu ya Yesu Kristo, sio kitu kingine. Damu ya Yesu Kristo ndio tiba, ndio kinga, ndio afya, ndio uzima.
Okay.
So ni damu ya Yesu Kristo ndio inanitakasa kila siku kutoka kwenye kupauka mpaka sasa hivi unaona nuru, shavu kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uhai na mimi niko hai, sitakufa wala sitaenda ICU. Mambas 24 we live your life. Karibu Mambas 24.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiviona sana, nimeona mastaa mbalimbali, iwe wa muziki, wa maigizo, bongo movie I mean, wanapofanya kazi zao labda kama ni za kuigiza au kuimba, inapofikia mahala huwa wanakimbilia kwenye sio wanakimbilia, yani ni kama wanapenda kwenda kwenye siasa, wengine wanakuwa wabunge, wanapata vyeo na vitu kama hivyo. Wewe umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye umeshazungumza vitu vingi sana vya politics, ushazungumza vya muziki ushazungumza, ushakosoa watu wengi sana. Haujawahi kufikiria labda siku moja kumuona Dudu Baya naye akigombea mahala popote?
Hakuna kitu kwenye maisha yangu nakichukia kama politics, kama siasa, kwa sababu siasa ni uongo. Kwa hiyo sitaki kuungana na waongo mimi. Mimi ni son of God, man of God. So mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Unajua hivi vyama vya siasa, ukijiunga sasa hivi hata Chadema unapangiwa cha kuongea, yani unabanwa. Ushanielewa? Yani hauko free. Ukijiunga CCM na penye unapangiwa cha kuongea, hauko free. Nikiwa kiongozi, labda niwe kiongozi. Magufuli hakuwa mwanasiasa, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo tofautisha kiongozi na mwanasiasa.
Kiongozi yukoje?
Kiongozi ni mtendaji, ushanielewa, anayefanya, anayetimiza majukumu yake. Lakini mwanasiasa ndio wao kwamba siasa ni mchezo mchafu, siasa ni uongo. Kwa hiyo kwenye siasa ukijiunga chama chochote, hata iwe ACT Wazalendo, anaweza akakupangia Juma kaongee hivi, kawadanganye pale, tutawaletea daraja. Yaani wewe unaingizwa kwenye dhambi ya uongo. Ushanielewa? Chama kinakutuma labda kawaambie kwamba mwakani mazao tutanunua hivi. Kwa hiyo unatumwa wewe ukavunje amri ya, yani useme uongo. So that why I hate politics. So mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Kama kwenye taifa langu nikiwa kiongozi labda niseme kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, shanaelewa, hata mwenyekiti wa serikali za mtaa, huyo ni kiongozi. Shanaelewa vizuri. Japo kuwa yuko kwenye chama lakini ni nani? Ni kiongozi. So mimi sina fikra za kuwa mwanasiasa wala kwenda ugombea ubunge. So sitaki kuingia huko.
Okay.
Shanaelewa vizuri. Acha ni stiki na Mwenyezi Mungu, na ndio maana mimi hapa nilipo mpaka Disemba, my plan ni kwamba hata nipate save mtu au watu waniulize Dudu Baya unataka nini, nitawaambia ninachokitaka.
Okay.
Kwanza hata mimi sasa hivi hata Mama Samia aniulize unataka nini, siwezi kumwambia nataka gari. Gari ninaoza kesho kutwa. Lakini elimu haiozi. Kwa hiyo nitamwambia sikiliza mama, mimi nipeleke nikasomee chuo cha Biblia Nairobi tu pale miaka hii, nikirudi na kuwa mtume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi akili yangu yote ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini viongozi kibao wa dini mimi wanataka niungane nao. Wengi hawa makanisa ya kirokole wanataka niungane nao kwa sababu wanajua nalijua neno la Mungu. Wengi wananirequest, lakini nishawaambia mimi sipo kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa tamaa ya sadaka. Mimi namtumikia Mwenyezi Mungu kwa sababu ni babangu, ndio maana simuhitaji Mungu, namuhitaji Mwenyezi Mungu. So sitaki kuingia kwenye makundi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sadaka. Shanaelewa? Ndio haya manabii wa uongo, kumuona kiongozi eti 500,000 kama lile kiboko ya wachawi limekimbia sasa hivi liko Kongo. So sitaki kuwajoin hao watu. So mimi ninachowaza sasa hivi hata Januari mwezi wa kwanza niwe Nairobi kwenye chuo cha Biblia, nipige Biblia miaka hii miwili, afu nikirudi ndio naanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. So mambo ya politics mimi huko sipo.
Basi tuhamie kwenye Biblia. Sasa ukiisha soma Biblia, ni kama unatamani nawe kuwa na kanisa lako au unataka kuwaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia?
La kwanza ni elimu. Kanisa linafuata. Shanaelewa vizuri. Sasa hivi mimi siwezi kusema nataka, yani mimi unatakiwa uende A B C D. Kwa hiyo A nilionayo sasa hivi ni kusoma neno takatifu, kukomaa kimaandiko. Ushanielewa vizuri? Kukomaa kiroho. Najua maandiko lakini nataka elimu zaidi. Ndani ya miaka miwili nitakuwa nimekomaa kimaandiko, hata nikimfundisha mtu nitakuwa mwalimu aliye qualify.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa Dudu Baya, hilo lilikuwa ni swali tangulizi kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakisema Dudu Baya anatamani kuwa nani, Dudu Baya labda wanamtaka awe kwenye habari za siasa na vitu kama hivyo. Mmesikia kile ambacho anakitaka, kiu yake ni kuisoma Biblia vizuri. Dudu Baya, turudi kwenye burudani. Last time tulizungumza mimi na wewe tukafanya interview hapa masuala ya P Diddy na vitu kama hivyo. Kuna story nyingi sana kwenye entertainment. Sasa tunataka kama tunaweza tukampongeza basi kwa fakti zako na nondo zako tunaweza tukajua tunafanya nini hapa baada ya haya mazungumzo. Diamond Platnumz ameweza kushare na Watanzania kwamba amewasilisha ngoma yake ya Komasava kwenye vipengele viwili, ikiwepo ni kipengele cha kwanza ni best song, lakini best music video, lakini na pia kipengele cha pili ni best performer upande wa Komasava. Tuzungumze kwanza Diamond kuwasilisha hizi kwenye Grammy. Kwa upande wako wewe, kwanza unaweza ukaizungumziaje?
Yeah, ni kafanya vizuri sababu nyimbo ya Komasava ni nyimbo kubwa. Utake usitake, Komasava ni nyimbo kubwa. In and out, ndani na nje ya Tanzania ni nyimbo kubwa. So kuwakilisha kwake kwenye tuzo za Grammy hajakosea, anastahili.
Okay.
Shanielewa kuwakilisha, kwa sababu kuna nyimbo mtu anawakilisha hizo tuzo, unajua kabisa huyu hii nyimbo tu itawekwa kapuni, lakini nyimbo ya Komasava ni lazima watu waandaji wa tuzo za Grammy
Wewe fikirie.
lazima waifikirie. So mi namtakia kila la heri aweze kushinda tuzo ya Grammy, kwa sababu akishinda tuzo ya Grammy imeshinda Tanzania. So
Sasa leo hapo ndo nakushika sasa. Sasa Dudu Baya, wewe ulishaizungumza sana ukasema wasanii wengi wanaimba mapiano.
yani umeniuliza, unajua tunaenda step by step. Kawakilisha, namtakia kila la heri.
Sawa.
So siwezi kusema hatachukua. Mimi sio malaika.
Okay.
Naweza nikasema hatachukua na akachukua. So tuone kama itapokelewa, itawekwa kwenye categories, sababu kuna kuweka kwenye categories bado usichukue.
Hapa kawasilisha tu.
Hapa kawakikisha, kwa hiyo iko kwenye mchujo. Sasa baada ya mchujo tutaona kama imepitishwa, na bado sijachunguza vizuri. Je, wenye mapiano wenyewe South Africa kuna akina nani pale? Maana hujaniambia.
Kuna wakina Asake, si ndio? Wapo wasanii lakini hawana ngoma kali kama ya Komasava.
Mapiano wenyewe wa South wapo?
Wapo lakini hawana hizo, kama hawana hit song kama ya Mondi.
Kama kwa safa basi ngoja tuone baada ya chujio kuchuja, alafu utakuja kuniuliza sasa zilizochujwa ziko pale.
Ili upate cha kusema. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo tulivizungumza pia Bwana Dudu Baya, ukawa umesema, ulisema wewe kwa kauli yako ulisema kwamba mimi siwezi kwenda kule kwa sababu siyataki hayo mafanikio. Moja kati ya kitu, kauli yako hiyo mimi naikumbuka. Ulisema kwamba mimi siwezi kwenda kukutana na P Diddy kwa sababu ya mafanikio. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakiunganisha Diamond Platnumz baada ya kusikika kwamba amewasilisha ngoma yake hii kwenye tuzo za Grammy, watu wamekuwa wamehusisha na hili tukio la P Diddy kwa sababu Puff Daddy ameshafanya kazi na wasanii wengi. Unaweza ukazungumza by professional, lakini pia kwa ukongwe wako ili watu waelewe kwamba kwa Diamond Platnumz kuwasilisha kwenye hizi mambo za Grammy, je, tumuhusishe na hili swala la P Diddy au tusimuhusishe kabisa? Ni kazi ambayo ameifanya na ni kazi ambayo ni kubwa.
Unajua game ilivyo. Game hata Marekani ili utoboe Hautoboi kirahisi. Kuna vitu lazima uvifanye. Ni lazima uwe mtumwa. Kwa sababu hata mablaki America wenyewe pale mpaka unaona wanasikika vile. Kuna watu wamewasurubu.
Sulubu.
Wamewasurubu. Kwa hiyo game ya mziki sio easy unavyofikiria wewe eti mtu tu anakuchukua tu hivi. Hata unaona kama Hollywood pale mabinti wengi sana unaona mastaa kwenye movie wanalalamika sana. Yaani ili mpaka uweko kwenye movie lazima umeshanyanyaswa kijinsia. Sio, umenielewa? Ili uweko kwenye movie pale Hollywood Marekani ni lazima upitie msoto. Sababu hao wanaotaka kukuweka hapo juu na wenyewe walipitia nini?
Msoto.
Wengi wanasema nilinyanyaswa nafanya. Na ndio maana unaona Marekani mtu anaweza akanyanyaswa miaka 10 iliyopita, baadaye ndio akaja kusema nini? Nilinyanyaswa.
Nyanyaswa.
Na ndio maana unaona issue ya P Diddy wangapi wamejitokeza 100 na lakini mwanzoni walikuwa kimya kwa sababu wanamuogopa nani?
120.
Wanamuogopa jamaa. Alafu jamaa yuko peke yake. P Diddy hayuko peke yake. Ni hudi kubwa ile wakina Jay-Z. Yaani P Diddy alikuwa sio mchezo babu. Ulipokuwa unaona wale kwenye ile party yake P Diddy alikuwa afanya yale matukio peke yake. Yaani ile party unakuta yamekaa yale yenyewe ma big fish. Ndio maana hili linamkamata huyu, linamlawiti, linakamata huyu. Yaani shana. Kwa hiyo P Diddy hakuwa peke yake. Ule ni mtandao mkubwa. Na ndio maana sasa hivi P Diddy yuko jela, wanakamatwa mmoja baada ya mwingine mpaka huyu Askofu TD Jakes, ushanaelewa?
Tidi.
Naye sasa hivi ni bonge ya skendo na ni mchungaji mkubwa all over the world. Unaona hivyo? Wanakamatwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo P Diddy hakuwa peke yake. So game ya muziki ya Marekani iwe Hollywood kwenye movie, unyanyasaji uko pale pale, yani ukatili uko pale pale, hautoki kirahisi. Ushanaelewa vizuri? Na ndio unavyoona hata Bongo Movie hapa. Msichana mpaka awekwe kwenye Bongo Movie mpaka apigwe miti. Wengi wanalalamika. Ushanaelewa vizuri? Kwenye muziki hapa Tanzania, ili msichana asikike lazima apigwe miti. Producer anayemrekodi ampige miti. Anayemwandika, unajua wasanii wa Tanzania wa kike hawajui kuandika nyimbo. Wanaandikiwa. Kwa hiyo yule anayemwandikia nyimbo naye anataka nini? Ampige miti. Ukija tena kwa director wa video naye anataka nini? Apige miti. DJ mtangazaji ni ili apige nyimbo anataka nini? Apige miti. Promoter hata huyu msichana atapona. Ndio hicho kilichomkimbiza Vanessa Mdee.
Kabla hatujafika huko na kurudi.
Sasa hilo swali lako sijui Diamond na issue ya P Diddy, hiyo kamuuliza Lukamba.
Dudu Baya, sasa tuzungumze kimuziki zaidi na tuzungumze kimafanikio na namna ambavyo pia unaweza ukawajenga vijana wengine ambao wanatizama mafanikio ya Diamond Platnumz. Ikiwa tuzungumze kwanza kwenye engo ya kwanza, ikiwa Diamond Platnumz atafanikiwa kuchukua tuzo kati ya hivyo vipengele ambavyo amewasilisha nyimbo yake ya Komasava, utakuwa unaweza ukazungumza nini kuhusiana na muziki wa Tanzania? Kwa sababu nyinyi mshachonga sana barabara kwenye miba, na sasa hivi wamekuja wengine na wenyewe wametengeneza taswira nyingine ya muziki kuupeleka kimataifa zaidi.
Mziki haujaenda kimataifa. Yaani hilo tutabishana mpaka tone la mwisho. Bongo Flava is not international music. Bongo Flava still local, ni local. So tusione kwamba Diamond kapeleka kwenye tuzo, yeye ni yeye, sio Bongo Flava.
Okay.
Mziki wa Kongo wenyewe miaka na miaka sio international. Ndio maana Wakongo wamejaza mziki wao unajulikana nchi zilizotawaliwa na Mfaransa. Nchi zilizotawaliwa na Mfaransa ikiwemo Kongo, Kameruni, Ivory Coast kwa kina Drogba, yani nchi zinazoongea nini? Kifaransa. Ndio unakuta akina Koffi, akina Fally Ipupa wanapiga show maeneo hayo. Umeshanielewa vizuri? Alafu nchi yenyewe iliyowatawala Ufaransa. Kwa hiyo ndio maana Wakongo wamejaza Ufaransa. Lakini huwezi ukaniambia eti mziki wa Kongo unajulikana Marekani. Huwezi ukaniambia mziki wa Kongo unajulikana wapi? Ulaya. Huwezi ukaniambia mziki wa Kongo unajulikana China. Ushanielewa? International maana yake kitu kinachojulikana dunia nzima. Kwa mfano sasa hivi kitu ambacho kiko international dunia nzima ni mafuta ya P Diddy.
You get my point? Na ndio maana mafuta ya P Diddy yanaongelewa na kila mtu dunia.
Ndio.
Kila mtu anaongelea nini?
Mafuta ya
Mafuta ya P Diddy zilikuwa chupa ngapi?
1000.
Kwa nini umejua chupa 1000? Si international hiyo. So international ujulikane dunia nzima. Bongo Flava ijulikane dunia nzima.
Hapo kwenye international ujulikane dunia nzima.